Ana matobo mawili kwenye mwili wake. Ni matobo ambayo wakati fulani huwa yanatoka na maji. Yaani wakati akiwa mdogo manesi walikuwa anaingiza kidole. Ana tobo moja kwenye makalio, ana tobo moja kwenye ubavu hapa. Yaani ni sehemu ambazo wachawi walikuwa wamefungiliza kamba zao kwamba asizaliwe ili apewe operation mama yake, mtoto afe pamoja na mama yake. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, huyu Yesu Kristo kwa kweli, kama kuna mtu anafanya mchezo mbele za Bwana, sijui yeye mwenyewe. Bwana akawa ametenda. Baada ya hapo ndio sasa narudi namaliza ile chuo cha kupanda makanisa, narudi nyumbani, nimeendelea kutumika. Nimeanza mwaka 2014 ndio naanza utumishi wangu pale. Kwa kweli na mpaka sasa hivi nimejifunza chochote ambacho Mungu atasema na mimi, huwa nipo tayari kuacha vitu vingine vyote nikatekeleza kile alichosema. Sasa nimechunga, nimechunga, Mungu akanisaidia, nikawa napata washirika wengi na kazi ya Mungu inaenda vizuri. Baadaye nikapata neema ya kwenda chuo mama SBC hapo Mbeya, chuo Bible College. Nimeenda pale nimesoma masomo yangu, nimemalizia miaka miwili nimemaliza, na sasa ni mchungaji msimikwa kabisa. Nilivyorudi hapo nimeendelea na kazi. Siku moja niko kwenye maombi. Ni mimi nina kawaida huwa naenda mlimani kufanya maombi. Niko kwenye maombi, nimepiga siku tatu zangu kule mlimani, karudi tena nilivyoongeza zile zingine nikiwa naendelea kumtafakari Mungu kule mlimani, nikasikia sauti inaniambia tena. Ile sauti ilitaja jina la mtu, na mtu huyo ndio huku niliko sasa hivi huku Njombe. Huyo yeye ni katibu wa section yetu ya Njombe, anaitwa David Mwepela. Akasema nataka uende aliko David Mwepela. Sasa nikasema David Mwepela yuko wapi? Si yuko Njombe? Sasa niende kwa Mwepela kufanya nini? Ananiambia nataka uende ukafanye kazi ndani ya jimbo hilo na ndani ya section ile. Mahali pa kwenda nakwambia. Nikasema sawa. Baada ya hapo, na tulikuwa tumeshapotezana na Mwepela, maana tangu tumeachana chuo kila mmoja ameendelea na shughuli na huduma. Tumepotezana muda mrefu. Sasa ndio inakuja kichwani, kumbe Mwepela. Nikatoka kule nimemaliza zile siku tatu, narudi nyumbani, nikampigia simu David Mwepela. Bwana, nakuja nikusalimie rafiki yangu, siku nyingi hatujaona. Akasema njoo mchungaji, njoo, nitafurahi sana. Alafu wewe? Nikamwambia bwana nakuja. Anasema yani ukija nakupa siku tatu za semina hapa, ili unapofanya semina pia nikutembeze uangalie na maeneo. Huku sijamwambia kwamba Bwana ameniita nije nitumike huko. Basi nimekuja ni kweli akanipa siku tatu za semina pale, nimefanya semina. Akaniambia bwana, huku mapoli ni mengi, hili ni eneo la umisheni. Kama ni kanisa la TAG kwa kweli ukanda huu limechelewa. Makanisa yaliyotawala huku ni EAGT, Pentecoste ndio yaliyo mengi, lakini TAG huku kwa kweli hakuna. Nikasema unasema kwa, anasema kuna vijiji viko barabarani kabisa havina makanisa, ngoja nikutembeze. Tukaondoka kule Ulembwe, tunakuja tumefika mahali panaitwa Mafinga, Ng'anda, panaitwa Ng'anda, hapana kanisa. Tumetoka Ng'anda tumekuja mahali panaitwa Mdasi, hapana kanisa. Napo ananiambia angaliaga hili eneo kama utapendezwa. Nikasema bwana, mimi hapa mwenzako nilipokuja sijaja kwa kujipendea. Wewe unajua hata kanisa ninalochunga. Nimesikia sauti ya Mungu kwamba nije huku. Sasa nataka unitembeze pale Mungu ambapo amekusudia mimi nitumike. Roho atasema. Tumetoka Mdasi tukaja eneo linaitwa Mafinga. Mafinga hakuna kanisa. Ndio tunakuja Kipengere. Kipengere hakuna kanisa. Akaniambia tuendelee. Nikasema tuendelee. Tukaenda pa mahali panaitwa Moronga, tukaishia hapo, tukarudi. Tulipofika Kipengere nikamwambia nyumbani sasa, nyumbani kwake. Nikamwambia bwana, Roho ananiambia ni Kipengere naenda kufanya kazi. Akasema sawa. Ndio process zikaendelea. Akataarifiwa mwangalizi. Mwangalizi hakusita, bado anahitaji watumishi. Alichohitaji tu kujua kwamba huyu ni mtumishi kweli, asije akawa anakotoka labda anakimbia, amefanya nini, amefanya nini. Tufanye nini utafiti kwamba kama ametoka kwa amani na kweli ni Mungu amesema naye, basi tutamuona, na kama ametoka tu kwa ajili ya kuja kutafuta maisha tutamuona. Kwa kweli utaratibu ukafanyika wa kuomba Barua ya uhamisho. Nimeenda kule nyumbani, nimeandika barua yangu ya uhamisho, nikapeleka kwa mwangalizi wangu. Nilipopeleka mwangalizi akawa hakupenda nitoke kwa namna tulivyoishi naye vizuri. Mwangalizi wangu alikuwa anaitwa Paulo Mwangemi, anaitwa Paulo Mwangemi kwa sababu yupo mpaka sasa. Tumefanya kazi naye vizuri sana, na nilipopeleka barua alipata mshtuko mkubwa mno kwamba hivi wewe Nyawenga nimekufanyia nini mpaka unahama kwenye section hii? Nikasema baba, hujanifanyia lolote baya isipokuwa nimesikia sauti ya Mungu, naomba kibali chako. Ile barua ilikaa, ndugu mwandishi, miezi miwili haijapata majibu. Hawa huku wakaona kama labda nilikuwa nawadanganya. Nikaja, nilivyokuja huku na huku na kwenye pia nikawa nimepata kibali. Mwangalizi akanipenda kweli. Huyu mwangalizi Eliud Kiombo kanipenda mno, na aliposikia kwamba Mungu ameniambia nije Kipengere, na yeye alikuwa na mzigo sana na Kipengere, kwa sababu ukiangalia Kipengere ni kama center, inazungukwa na vijiji vingi, alafu ni mji wa zamani mno, ni mji ambao una historia nyingi huu mji, na ni mji ambao utakiwa uwe na kanisa kubwa kabisa kwa sasa hivi la TAG. Akawa na mzigo na akasema, mchungaji, taarifa za uhamisho huko zikoje? Nikamwambia baba, naendelea kunyenyekea kwa mwangalizi wangu kwa sababu bado naye ananipenda na anatamani niendelee kutumika kule. Amepata mshituko, kwa nini nahama? Basi nimeendelea. Baadaye mwangalizi wangu Mwangemire akawa amenielewa, akasema sasa napeleka taarifa jimboni kwa askofu kwamba wewe unahamia Njombe. Nikasema nashukuru. Na ilipoenda taarifa jimboni, askofu wa jimbo na rafiki yangu mpendwa sana Masika, Peter Masika akasema, hivi mbona sikuelewi, unataka kusemaje? Nikasema baba, ninaomba uhamisho. Akasema, Nyawenga, sikuelewi ndugu yangu, wewe tumetoka mbali, tunataka tufanye kazi hapa Mbeya. Nikasema samahani baba, hata naomba tu maombi yako huko ninakokwenda niende kwa baraka zako nikafanye kazi. Kwa kweli askofu akawa amenielewa, japo nilitoka wakiwa hawapendi nitoke. Mimi tangu naokoka, unajua sisi Waislamu asilimia kubwa huwa tunakuwa ni wanyenyekevu sana. Kwa hiyo nikawa na hali ile ya unyenyekevu mzuri na wakanipenda. Baada nimefika huku sasa, nimepata kibali ile cha kuhamia. Nimefika hapa, nimefikia kwa Mwepela ambaye ni katibu wa section. Nilienda kwa mwangalizi nikafanya huduma kama siku moja hivi, nikapata baraka za mwangalizi, wakanichukua na gari kunileta hapa Kipengere. Kufika hapa kumbe wameshatafuta nyumba. Kwa kweli ukienda na ramani ya Mungu, Mungu anafanya mambo ya ajabu sana. Nyumba ambayo mimi nimetafutiwa kuishi hapa Kipengere, yaani kwa kweli kabisa ni nyumba yenye heshima. Nimepata nyumba yenye heshima ya kutosha, nyumba iko vizuri, choo ndani kwa ndani, malumalu mpaka bafuni, yani mpaka chooni, kila kitu kimekaa vizuri. Ilikuwa inalipiwa kwa mwezi shilingi 100,000. Mwangalizi huyu ana mzigo na kazi ya Mungu. Eliud Kiombo ana mzigo na kazi ya Mungu, sio kidogo. Pamoja na kamati yake ni watu ambao kwa kweli wanataka kumuona Mungu na wana mzigo na ukanda huu. Wakawa wanalipa kwa mwezi shilingi 100,000. Nimekaa ile nyumba miezi 8. Baadaye ikaonekana kwamba sasa pale kulikuwa na changamoto, maana kulikuwa na wapangaji wengine. Sasa wakawa wanakuja na mabamedi na nini, na nikaona mimi mazingira haya sio salama. Basi nikawa nimeondoka mpata nyumba nyingine pembeni. Lakini baada napohamia nyumba kwenye nyumba nyingine, tayari section yangu ya Ulembwe inayoongozwa na mwangalizi Eliud Kiombo wakawa wamefanya utaratibu wa kupatikana kiwanja cha kanisa. Kimepatikana kiwanja, pesa iko wapi? Ikaonekana pesa haipo. Mwangalizi akapiga mbiu makanisani, watu washirika wachangie pesa ili ipatikane ya kulipia kiwanja. Ilipopigwa ile mbiu, kwa kweli washirika wa section hii, na Mungu wa mbinguni awabariki sana, waliitikia kwa mzigo mkubwa kabisa kabisa, wakachangia ile pesa. Ilikuwa ni shilingi 20,000 kila mshirika. Walipotoa ile pesa ikatimia, maana ule uwanja ulikuwa unauzwa shilingi milioni 3. Basi ukalipiwa ule uwanja. Ulipolipiwa basi nikaweka hema pale la kuabudia, ambalo ndugu mwandishi kama ambavyo umeliona kwamba tunaendelea kulifanyia kazi hivyo hivyo, tunampiga tu mabanzi mambao pembeni, na kama mnavyojua hali ya hewa ya huku Kipengere, kwa kweli kama sio wito, kama sio unyenyekevu kwa Mungu, Hakuna mtumishi atafanya kazi Kipengere. Na ndio maana nimefika huku nasikia taarifa watumishi wengi ukanda huu wanakimbia, wanaondoka eneo hili kwa sababu ya hali ya hewa. Yani ni baridi mno. Lakini wakati mwingine nafanya mikesha kwenye eneo kama hili, nimepiga mbao zina, yani uwazi ni wa kutosha kabisa, mtu anapita na pikipiki nje na ile taa ikipiga hivi mle unaonekana kabisa, baridi inanipiga. Ndugu mwandishi, nimeendelea kuvumilia na hali hiyo mpaka unavyoona sasa hivi, na kwa neema ya Mungu tumepata neema ya kufanya mkutano wa Injili ambao umeandaliwa na WWK kutoka Njombe mjini.
Una muda gani sasa hapa tangu
Muda tangu nimefika hapa, nimefika mwezi wa pili mwaka jana, na mwezi wa pili mwaka huu nikawa namaliza mwaka. Na sasa hivi huu mwezi wa saba, manake na tangu nimefika nina mwaka mmoja na miezi 5.
wakati unamshirikisha mke wako alilipokeaje hili?
Wakati namshirikisha mke wangu alilipokea kwa mshituko sana, kwa sababu pia mazingira ya kule nyumbani alikuwa ameshayazoea vizuri, ni mazingira ya joto, lakini kimaisha pia hatukuwa nyuma, tuko vizuri na hakukuwa na sababu za kuondoka, kwa sababu tumeshaweka miradi yetu vizuri, tumeweka msingi vizuri na watoto wetu wanasoma. Nilipomwelekeza kuja huku akasema, baba, unafanya nini? Sababu ni nini hasa ya kuondokea hapa? Nikaambia, bwana, sababu haipo, ila nimesikia sauti. Kwa hiyo lilimstua na ikamchukua miezi miwili kunipa jibu. Baadaye baada ya miezi miwili ndio ananiambia, mume wangu, basi mimi nimekubali, nitafanya nini? Wewe ni mume wangu, nimefunga ndoa na wewe. Sasa kama nitasema leo kwamba mimi natia mgomo, maana yake na kusaliti wewe na Mungu wangu. Sasa twende, maadamu nasema umesikia sauti ya Mungu. Ndio tukawa tunaondoka tunakuja. Lakini tulipofika hapa alipata changamoto, mke wangu aliugua sana kwa sababu ya hali ya hewa, alipata changamoto ya kuugua sana sana, lakini Mungu ni mwema, alimponya. Ndiyo.
Pole sana na nikupongeze mchungaji kwa yote ambayo umepitia mpaka kufikia hatua hii. Labda pengine nikuulize kwa muda ambao umekaa sasa, mazingira ya pale kanisani pia na mazingira ambayo wewe unaishi, pengine niulize kwamba ni changamoto zipi ambazo sasa unakumbana nazo kutokana na kule ulikotoka na huku ni ugenini sasa.
Ndiyo.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo kwanza kabisa ni kwa habari ya nyumba ya kukaa. Nyumba ya kuishi imekuwa changamoto sana kwa sababu pia kule nyumbani nilikuwa naishi nyumba ya kwangu. Natumika lakini naishi nyumba ya kwangu. Sasa huku nimekuja ni ugenini, nyumba yenyewe ya kuishi mimi ni ya kupanga, na nina watoto wa aina jinsia tofauti, na watoto wa kiume na wa kike. Sasa ni lazimu kuwa na vyumba vya kutosha, lakini sasa hivi nina vyumba vitatu tu. Nimelazimika kuona kwamba mtoto wangu wa kiume alale tu achangamane na wa kike, tunapoendelea kumwomba Mungu atupatie neema ya nyumba itakayotosha kuishi.
Okay.
Ndiyo.
Hapa kanisani tayari mmeanza kanisa, mmeanza huduma.
Ndiyo.
Pengine una washirika wangapi?
Nina washirika watatu.
Una washirika watatu.
Ndiyo, nao ni wanawake wote.
Ni wanawake tu, hamna wanaume.
Ndiyo. Hamna wanaume.
Pengine sasa ni mikakati gani ambayo umeiweka ili kusudi uhakikishe kwamba unapata na wanaume?
Mikakati niliyoweka ili kuhakikisha kwamba napata na wanaume ni mikakati ya kushuhudia. Nimeweka utaratibu wa kushuhudia, na zaidi sana niko kwenye utekelezaji wa ule mpango mkakati wa miaka, hata kama tuliumaliza miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu, bado pia naendelea kuutumia huo kuhakikisha naivuna Kipengere yote kwa Yesu.
Makanisa yanayozunguka eneo hili ni makanisa yapi?
Makanisa yanayozunguka eneo hili ni makanisa ni EAGT, lakini pia tuna Pentecoste, lakini Pentecoste Holiness.
Ya TAG.
TAG hapa ndio hili tu ambalo nimekuja kwanza mimi.
Kwa hiyo ni kanisa la kwanza.
Ni kanisa la kwanza na ni kanisa ambalo ndio sasa linapandwa. Ndio.
Nikupongeze sana mchungaji kwa haya yote ambayo umepitia, lakini na imani kabisa kwamba kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, aliyeianzisha ataikamilisha.
Ndio.
Kwa anayetutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, pengine ni mahitaji gani ulionayo ili kama anaweza kufanya chochote afanye chochote?
Yeah. Mahitaji niliyo nayo kwa anayetutazama katika chaneli hii ni kwamba kwa kweli mahitaji niliyo nayo ni upungufu wa nyumba ya kuishi.
Nyumba ya kuishi imekuwa changamoto. Kama kuna mtu yote ataguswa katika hili, kwa kweli nyumba ya kuishi kama mchungaji ni muhimu sana. Lakini jambo lingine, jengo la ibada, kwa sababu eneo hili, ukanda huu ni wa kimisheni, na wenzetu waliotutangulia hao wakina EAGT, wakina Pentecost, hao tayari wamekuwa na mizizi, wana majengo mazuri ya kisasa ya kuabudia, lakini pia wana washirika wengi. Sasa unaposhuhudia unamleta mtu kwenye kanisa la Mabanzi, akizunguka akiona, unajua watu wana mtazamo tofauti. Mwingine anaona kabisa kwamba sasa ninapokwenda hapa kwenye kanisa hili la Mabanzi, najua hili ndio linaanza, kuna michango mingi hapa, nitafanyeje? Kwa hiyo wanaamua kwenda kwenye makanisa ambayo tayari yameshajengwa. Kwa hiyo changamoto kubwa pia jengo la ibada. Kama itaonekana kuna mtu ameguswa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu hapa Kipengere, kupitia kwenye kanisa hili la TAG Sayuni Mlima wa Kipengere, nilikuwa naomba sana kwenye eneo hili la jengo, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini pia hitaji lingine ni kwamba injili ya sasa hivi ni injili ambayo pia inaenda na wakati. Sasa hivi asilimia kubwa na watu wengi wanapenda sana kutumia vyombo vya muziki. Sasa mimi hapa nilipo natumia ngoma. Ni kitu ambacho ni kama tungezungumza kama wenzetu wa Swahili kwamba ni zilipendwa. Ni mambo yaliyopitwa na wakati. Kwa kweli vyombo vya muziki pia nina uhitaji navyo sana. Ikiwa kuna mtu ataguswa katika hili, vyombo vya muziki na mzigo navyo sana, na vitasaidia kuona kwamba tunaivuna Kipengere kwa haraka. Lakini bila vyombo pia ni changamoto. Hitaji lingine pamoja na vyombo, umeme. Kwa sababu pia nilikotoka sio kwamba nilikuwa ndio naanza kazi. Nilikotoka ni mchungaji na nilikuwa na kanisa kubwa na washirika wengi wa kutosha, jengo zuri lenye umeme, lakini pia na vyombo. Na sasa nimekuja hapa ndio naanza. Kwa swala la umeme pia ni changamoto. Kama mtu atasikia mzigo kusapoti kazi ya Mungu hapa Kipengere, anisaidie nipate umeme. Ndiyo.
Kwa anayekutazama sasa, pengine anataka kutoa msaada, anaweza akafikishaje msaada kwako?
Ndiyo. Ya, kwa anayemtazama sasa, ikiwa ameguswa anatamani kusapoti kazi ya Mungu hapa Kipengere, anaweza akachangia kupitia M-Pesa. Namba ya simu ni 07 58 49 29 33.
Na mtazamaji wetu, huyo ni mchungaji ambaye amehamia katika hili eneo jipya kabisa la Kipengere, na ninaamini kabisa umefuatilia, umemsikiliza kwa umakini kabisa yale ambayo amepitia na changamoto nyingi ambazo amepitia mpaka kuhakikisha anaanza huduma. Na amekusisitiza wewe ambaye unatazama kupitia channel yetu ya NYTV ya kwamba utakaposikia wito usiweke mgomo, kwa maana ameeleza yale aliyoyapitia. Nikusihi kwa wewe ambaye unatufuatilia, kama una chochote cha kuweza kufanya kwa ajili ya huyu mchungaji, fanya na Mungu atakubariki. Ubarikiwe sana.
Amina, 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 amina mwanahabari, nashukuru. Asante.